Habari za asubuhi kwa wale wadau wa kilimo cha pesheni, leo tuko mashamba yetu ya Aje Farms na tungependa kuelezea kwa ufupi. Tumekuwa tukipata maswali mengi sana kuhusu namna kutengeneza chanja za pesheni, kutengeneza chanja zile ili pesheni ziweze kupanda na kuwa na hali nzuri. Lakini pengine nianze kwa kueleza kwa kifupi kwa nini tunatengeneza chanja. Kuna sababu nyingi sana, lakini mojawapo ni kwamba mimea iweze kupata uoto, jua la kutosha, lakini pia ikikaa chini, kilala chini itapata magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza chanja, ndio unaweza kupata mavuno makubwa ambavyo inaweza kusaidia vile katika uwekezaji wako. Sasa kwa ufupi, namna ya kutengeneza chanja. Tutaeleza kutengeneza chanja kwa kutumia katika shamba lenye miche 1000 na tutafanya budget kwa ufupi namna ambavyo unaweza ukatengeneza chanja katika shamba lenye pesheni ya miche ya pesheni 1000. Kwa shamba la miche ya pesheni 1000 tutaelezea kwa mfano tu miche minne hapa. Hapa ni miche minne tayari ambayo imepandwa. Nitatumia mfano wa miche minne alafu kisha utafanya hesabu kwa kutumia miche 1000. Kwa miche minne hapa unahitaji takriban nguzo. Hapo tunazungumzia lazima utahitaji nguzo. Kwenye utengenezaji wa chanja lazima unahitaji vifaa vifuatavyo. Unahitaji nguzo, utahitaji misumari na pengine kamba na fito ndogo ndogo kwa ajili ya kufanya ile mipesheni yako iweze kupanda kwa urahisi katika hiyo chanja. Kwa hiyo unahitaji vifaa hivyo, unahitaji misumari, utahitaji nguzo na zile poles ama fito kwa ajili ya kupandia hiyo miti na miche ya pesheni. Sasa tutafanya hesabu kwanza kwa miche minne hapa tulionayo hapa kwenye shamba. Mche wa kwanza, wa pili, ule wa tatu na huu ni wa nne ambao ndio kwanza unaanza kupanda. Kwa hiyo ndio unaanza kutambaa. Kwa hiyo tunaanza kufundisha kupanda katika chanja. Huu mche baada ya kufika hatua kama hii ya kuleta nyuzi nyuzi hizi hapa zinazoonekana, huwa tunaufundisha kwanza kupanda mche huu kupitia fito ndogo ambayo ina matawi. Kwa hiyo tunaulaza tu hapa, kazi yake rahisi, hatumii muda mrefu. Tunaulaza tu kwenye fito na kisha unapanda na unakwea juu ya chanja baada ya muda mfupi. Sasa hapa tuna miche minne ambayo ipo katika eneo moja, tuseme ni eneo la miche minne hili katika shamba ambalo lina miche 1000. Sasa utahitaji misumari kiasi gani? Utahitaji fito ngapi? Hiyo ndo hesabu ambayo unataka tufanye, na pengine unaweza ukahitaji wakati mwingine ukatumia baada ya misumari ukatumia kamba kwa ajili ya kufungia. Na kamba unaweza kutumia kamba aina yoyote, ili mbali kwamba hiyo ni kamba ambayo inaweza kuwa imara kidogo, inastahimili kukaa muda mrefu. Sasa tayari tuna hivyo vifaa. Tunataka tufanye hesabu tujue utahitaji fito ngapi katika miche kuhudumia kutengeneza chanja katika shamba la shamba lenye miche 1000. Kwa miche minne tumetumia nguzo na 1, 2, 3, 4, kwa kama nguzo za chini za kusimika chini 5, 6. Nguzo 6 zimesimikwa chini katika miche minne ili kutengeneza chanja ambalo liko imara zaidi. Lakini pia juu kunahitaji ile support ya juu ambapo tunatumia nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo kama juu unaweza kuhitaji nguzo kati ya 4 ama 6. Tuseme kwa ujumla katika miche minne hii kwa kiwango cha chini utahitaji fito 10. Miche minne, mimea minne unahitaji fito 10. Sasa fito inatokana wewe uko sehemu gani na bei inatofautiana eneo na eneo. Kwa hiyo sisi kwa mfano hizi fito tunazitoa kwenye mashamba yetu, hatuzinunui. Lakini nayo pia kutokana na eneo ulipo, fito bei ya fito hutofautiana eneo na eneo. Sasa baada ya kuwa na fito tayari una misumari yako, ina maana kwenye fito 10 hizi, fito 10 kwenye miche minne, sasa unajiuliza nitahitaji fito kiasi gani kwa shamba lenye miche 1000? Ina maana utafanya hesabu ile inaitwa cross multiplication. Kama miche minne inahitaji fito 10, je, miche 1000 itahitaji fito ngapi? Kwa hiyo unachukua 1000 mara 10 kugawa kwa 4, ambao utapata jumla ya fito 2500. Kwa hiyo utahitaji kwenye miche kuhudumia shamba lenye miche 1000, tutahitaji fito hii zinazogusa fito ama seme ni unaweza kusema fito ama nguzo. Nguzo utahitaji nguzo 2500 ili kuweza kutengeneza chanja imara katika ekari shamba lenye miche 1000. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi tu. Pengine misumari kiasi gani? Hiyo inatokana na hali ulivyotengeneza na yule fundi atavyokuwa amefanya. Lakini kwa hapa kwa eneo kama hili ambapo tumetengeneza tumetumia fito 10, tutatumia misumari angalau misumari 5 hapa au 10. Angalau misumari 10 kwa fito 10. Kwa hiyo kila unahesabia kwa ufupi kama vile kila fito moja unahesabia kama msumari mmoja. Sasa misumari ya inchi ngapi inatokana na ukubwa wa fito uliotumia wewe. Kwa hiyo ni hivyo, unaweza kufanya hesabu kuanzia hapo na ukajua namna ya kufanya. Lakini pia kuna gharama ya wale wanaowalipa kutengeneza chanja, nayo pia utokana eneo na utofautiana eneo na eneo. Ukiwa eneo moja bei inaweza kuwa ya hiyo labor charge inaweza kuwa tofauti na eneo jingine. Hiyo ni kwa ufupi tu kuhusu namna ya kutengeneza chanja kwa miche ya pesheni ili iweze kustawi vizuri na uweze kupata matunda na kupata faida, upate kilimo chenye tija. Karibu kwa maswali mengine, kwa maswali ama ufafanuzi zaidi za kutupigia simu kwa nambari ya simu 0757 757 968. Pia ni vizuri kuendelea kufuatilia, kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo ni unaweza ukataja tu Aje Farms Official. Pia unaweza kutengeneza ukatembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao unajulikana kama Aje Farms. Unakalike ile ukurasa kisha utakuwa unapata taarifa mbalimbali za namna ya kilimo mbalimbali, kwa sababu sisi Aje Farms tunalima mazao mbalimbali na tunafuga mifugo mbalimbali na tunatoa mafunzo karibu kwa kila nyanja kwa upande wa kilimo biashara. Karibu sana. Na pia unaweza kutembelea tovuti yetu, tovuti yetu ni ambayo ni www.ajefarms.com. Ukitembelea hiyo tovuti kuna mambo mengi sana, kuna misaada mingi utapata. Utaweza kupata namna ya kuuza mazao yako kupitia mtandao wetu, hiyo tovuti yetu. Unaweza ukapata namna ya kujifunza mbinu za kilimo ambazo zenye faida. Unaweza ukapata taarifa mbalimbali kutoka kwenye tovuti. Hiyo tovuti ni kila kitu. Yaani unaweza ukauza, unaweza ukanunua. Unaweza ukakodi trekta, unaweza ukakodi gari kupitia tovuti yetu. Unaweza ukafanya chochote kuhusu kilimo. Kwa hiyo karibu sana uweze kutembelea tovuti yetu ambayo nishaitaja kwamba ni www.ajefarms.com. Siku njema.